Habari za asubuhi, karibu katika usomaji na uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni mwezi wa 5 na tarehe 20, mwezi unazidi kusogea sogea hivi, na uzuri ni kwamba leo ni Ramadhani chungu cha 14. Usishangae kwa nini nimeangalia, natakiwa kuhakikisha kidogo, kwa sababu mfungo huu kuna walioanza kidogo waliowahi na kuna wengine ambao sisi tulikawia kidogo, but anyways, naitwa Kayla Medy ndio nitakuwa nakusomea magazeti haya. Na leo na gazeti la Majira, na gazeti la Mwananchi, na gazeti la Uhuru, pamoja na gazeti la Nipashe. Kama ndo mara ya kwanza unapita katika page yetu hii ya CloudsMedia, basi unatakiwa tu subscribe ili wa kwanza kupata info zote zinazotokea katika upande wa digitali zaidi. Na leo tunaanza na gazeti la Majira. Habari kubwa iliyojitokeza katika gazeti hili ni Wanaonyatia Urais CCM 2020 wakemewa, watakiwa kuheshimu mila desturi ambazo chama kimejiwekea, vinginevyo watapata laana isiyotibika kisiasa. Washauriwa wafanye hivyo nje ya CCM. Na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 kusoma kwa kina. Huku kuna habari nyingine nasema Magufuli afurahishwa mashindano ya Quran, na ukisoma hapa maelezo mafupi anasema Rais John Magufuli aipongeza taasisi ya Al-Hakim kwa kuandaa mashindano ya Quran tukufu yaliyojumuisha nchi mbalimbali za Afrika kwa kushirikiana na serikali katika utoaji huduma mbalimbali za kijamii. Unaweza ukaendelea kusoma habari kwa kina katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira. Lakini kwa habari picha tunaona Rais John Magufuli akimzawadia Faruk Kabiru Yakub wa Nigeria baada ya kuzoa alama 98.91 na kuibuka mshindi wa pili wa shindano la kuhifadhi juzuu 30 katika mashindano maalum ya 20 ya Quran tukufu iliyofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana. Tunaelekea kwenye habari nyingine ambapo nasema Rais Shein azidi kuwaunganisha wananchi, waelezea anavyowajali, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Majira. Huku TRC yataka upimaji maeneo kando kando ya mwareli ya SGR, na habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili. Huku Askofu Shoo ahimiza utunzaji kumbukumbu, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4. Hivi ukisikia Askofu Shoo unamkumbuka nani? Nadhani jibu utakuwa nalo. Lakini tunaelekea kwenye gazeti lingine ambalo ni gazeti la Mwananchi, na habari kubwa iliyojitokeza katika gazeti hili ni Rais John Pombe Magufuli ambao ni JPM, Saudia itatujengea chuo kikuu cha Kiislamu. Na kwa habari picha tunamwona Rais John Pombe Magufuli akiwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana. Na kwa habari picha nyingine tunaona waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wakati wa mashindano ya 20 ya Quran tukufu Afrika iliyofanyika katika uwanja wa Taifa jana. Na habari ya kuendelea, unatakiwa tu kununua gazeti la Mwananchi, unajipatia katika ukurasa wa 4. Tunaenda kwenye habari nyingine, nasema Lugola traffic atakayepiga tochi yenye utata kukiona, na habari unajipatia kuendelea katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Mwananchi. Huku kwa upande wa jamii anasema rufaa ya ubakaji wa mtoto ya gonga mwamba mara mbili, na habari kuendelea unajipatia katika ukurasa wa 3. Tunaenda kwenye habari nyingine ambayo nasema kwa nini vijana wajiajiri kwenye kilimo, kumradhi, kwa nini vijana wajiajiri kwenye kilimo na ufugaji, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili. Huku kimataifa, Saudia yasisitiza haitaki vita, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 31. Huku ndani ya habari, huyu ndiye aliyelipa sura jiji la Dar es Salaam unaloliona sasa, na kwa habari picha kama unavyomuona. Ili kupata habari hii kwa kina, unatakiwa tu kununua gazeti lako, unajipatia katika ukurasa wa 33. Unajua unaweza ukawa unasifia mji wako alafu hujui nani aliolipa jina la Dar es Salaam. So ukipata gazeti hili la Mwananchi unaingia katika ukurasa wa 33 unapata makala hayo. Lakini kwenye upande wa michezo, Zahera asimulia ilivyokosa mamilioni ya fedha, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 44 ndani ya gazeti la Mwananchi. Tunaelekea kwenye gazeti la Uhuru. Ukweli Daima, na habari kubwa iliyojitokeza Katika habari hii, katika gazeti hili ni JPM ambaye ni Rais John Pombe Magufuli aanika mambo matano akisisitiza umoja na mshikamano. Ni katika mashindano ya usomaji wa Quran Afrika yaliyovutia maelfu. Da binti wa Kitanzania ashangaza. Marais wastaafu JK Mwinyi wanena mazito, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3. Lakini kwa habari picha tunamwona Rais John Pombe Magufuli akitoa zawadi kwa washindi, huku kwa upande wa kulia tunaona Shamsadin Hussein Ali pamoja na Sumaya Juma ambao wao ni baadhi ya washindi ambao walijitokeza jana katika mashindano ya kusoma na kuhifadhi Quran. Tuelekea kwenye habari nyingine ambayo sema 40 ya wakandarasi feki yadaiwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti la Uhuru. Huku sakata la Masele ni gumzo, na kwa ufupi nasema sakata la mahakama ya kwanza makamu wa kwanza wa rais la bunge la Afrika PIP Stephen Masele kusimamishwa uwakilishi kwenye bunge hilo likuwa gumzo katika mijadala, na habari hiyo kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Huku hotuba ya Wizara ya Kilimo unajipatia katika ukurasa wa 11 to 15. Huku msaada Mufti azitaka taasisi za fedha kusaidia jamii, na habari hiyo kuendelea unajipatia katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti hili. Huku kasi ya maendeleo chini ya Dr. Shein ya kuna wapinzani, huku kasi ya ukuaji wa uchumi na mafanikio katika uwekezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo imewakuna wengi wakiwemo wa vyama vya upinzani, ambavyo unajitakia tu kununua gazeti hili katika ukurasa wa 3 unaendelea kupata habari hiyo. Tunaenda kukamilisha kwenye upande wa habari za kitaifa na kimataifa kupitia gazeti la Nipashe, ambapo habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni viongozi wa kanisa katika tuhuma nzito, watuhumiwa kutumia vibaya misamaha ya kodi kuingiza magari ya kifahari. Endelea katika ukurasa wa 2. Huku kwa habari picha tunaona wafanyabiashara wadogo wakihamisha vibanda vyao eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam jana, kupisha upanuzi wa barabara ya Ali Hassan Mwinyi yenye urefu wa kilomita 5 kuanzia Moroko hadi Mwenge. Na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Tuelekea kwenye habari nyingine ambayo nasema Lugola hawageuzia kibao traffic, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Huku korosho Masele kutikisa bunge, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Huku JPM apongeza taasisi mashindano ya Quran, unajipatia katika ukurasa wa 26 habari hiyo. Huku Askofu Gwajima sasa azidi kutetewa. Huku msanii maarufu wa vichekesho nchini Emmanuel Mgaya almaarufu kama Masanja mkandamizaji, ina maana ameingia kwenye list ya watu ambao wanamtetea Askofu Gwajima. Lakini kuna habari nyingine nasema nyumba 84 za Kopa Benki kupigwa mnada. Zaidi ya nyumba 84 zinatarajiwa kupigwa mnada baada ya kuendelea. Unapata tu habari hiyo, na kama ilivyoishia unajipatia katika gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wa 2 unajipatia habari hiyo kwa kina. Huku machinga wasalimu amri upanuzi wa barabara, ambao habari picha tayari nilishakuonyesha. Tunaelekea kwenye upande wa pili ambao upande wa habari za michezo pamoja na burudani. Kwa kwanza tunaanza na gazeti la Majira, na habari kubwa iliyojitokeza ni pointi moja tu, Simba bingwa, akili zote wazielekeza Singida, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili. Huku Zahera bado yupo yupo sana Yanga, na habari hiyo pia unajipatia katika ukurasa wa 23. Naomba nisome kwa niaba ya ndugu yangu Dali Dali ambaye anasema kocha mkuu wa timu ya Yanga Mwinyi Zahera bado anaendelea kusalia ndani ya klabu hiyo kwa muda mrefu baada ya juzi usiku kukabidhiwa kuongoza timu zote zilizo chini ya klabu hiyo, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23. Wana Yanga nadhani wengi watanunua gazeti hili kujua bado yupo yupo kwanza. Lakini kuna habari nyingine nasema Karia atuma salamu za rambirambi ZFA, huku rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia ametuma salamu za rambirambi kwenye familia, ndugu, jamaa, marafiki na chama cha soka Zanzibar ZFA kufuatilia kifo cha rais wa zamani wa ZFA Ali Fereji Tamimu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Tunaenda kwa habari nyingine ambayo inamhusu Shamsa Ford. Amesema Shamsa awataka vijana kupima afya zao, na tukisoma kwa ufupi nasema mjasiriamali na msanii wa filamu hapa nchini Shamsa Ford amewataka vijana hapa nchini kujitokeza kwa wingi kwenye kupima afya zao ili kujenga taifa kwa kutumia nguvu kazi. Na habari hiyo kwa kina unajipatia katika ukurasa wa 22. Na tuelekea kwa gazeti la Mwananchi na habari kubwa iliyojitokeza hapa ni Kagere atoboa siri ya mabao. Na hapa tunaona msimu wa ligi, lakini 2-0 ushindi wa Simba dhidi ya Ndanda, lakini 88 ni pointi za Simba katika msimamo wa ligi kuu bara. Na kwa kina habari unajipatia katika ukurasa wa 44. Naona baada ya kutaja hizi pointi ndugu yangu Daidari anakuna kichwa sasa, sijajua kwenye upande wa Yanga wao pointi zao zimekaje. Lakini tunaenda kwenye habari nyingine, nasema Zahera asimulia alivyokosa mamilioni, na habari hiyo unajipatia kwa kina katika ukurasa wa 41 ndani ya gazeti la Mwananchi. Tunaelekea kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima, na habari kubwa iliyojitokeza hapa ni Kagere moto wake hauzimiki, Simba bado pointi 2 Msimbazi kusherekea ubingwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Tunasoma kwa ufupi. Mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere ameelezea kuwa moto wa kumtolea mbali baada ya jana kuifungia timu yake mabao mawili kwenye uwanja wa ligi kuu kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Ndanda FC. Kwa kina unajipatia gazeti hili katika ukurasa wa 23, unajipatia habari hiyo. Lakini kuna habari nyingine inasema Makambo arudisha mizuka Yanga Sport Club. Striker wa Yanga Heritier Makambo jana aliongeza mzuka katika kikosi hicho baada ya kuungana na wenzake mazoezini kujiandaa kuivaa timu ya Mbeya City kesho kutwa. Na habari kwa kina unajipatia pia katika ukurasa wa 23. Tunaenda kimataifa ambapo tunaona Ronaldo kidedea Italia, na habari hiyo pia unajipatia katika ukurasa wa 23. Tunaenda kukamilisha kwenye upande wa habari za michezo na burudani kupitia gazeti la Nipashe ambapo habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Kagere ampiku Okwi Simba ubingwa bado mbili. Sasa kutangazia ubingwa wa Singida United kesho, hesabu za Goma Yanga, na habari unajipatia katika ukurasa wa 30. Huku tunaenda kimataifa, kitaifa bado tupo, Sevilla kutua da kesho, na habari hiyo pia unajipatia katika ukurasa wa 30. Guardiola ubingwa UEFA rahisi kuliko EPL. Hiyo ndio ilikuwa habari ya kimataifa. Lakini kuna habari nyingine ambayo hapa nadhani nilipitiwa ni nahodha wa Manchester City Vincent Kompany akinyanyua kombe la FA na kusherehekea na wachezaji wenzake baada ya kukabidhiwa ndoo hiyo kufuatia kuichapa Watford kwa mabao 6-0 kwenye mechi ya fainali iliyopigwa uwanja wa Wembley juzi. Na habari hiyo kwa kina unajipatia katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Tumekamilisha leo kupitia magazeti haya ambapo tumesoma habari za kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na michezo. Lakini pia unaweza ukayapata magazeti haya kupitia app ya Dondosha ambayo unaweza ukaidownload au kuipakua, na unaweza ukajisomea magazeti haya pale ukiwa ofisini, ukiwa nyumbani, kama unahisi hususan katika mvua hizi unashindwa kutoka kupata magazeti haya katika mwendo wa hard copy, lakini unaweza ukayapata kwa mwendo wa kidigitali zaidi. Lakini kwa wewe ambao umepita kwa mara ya kwanza katika akaunti yetu ya Instagram, pia napo tunapata haya magazeti na vichwa vya habari. Lakini kwenye upande wa CloudsMedia tupo mubashara kabisa, unaweza ukajipatia magazeti haya, na kama huja subscribe basi subscribe uwe kwanza kupata notification zote. Ni mimi nilikuwa nasoma magazeti haya Kayla Medy, na nyuma ya kamera ni ndugu yangu Dali Dali. Tukutane tena kesho. Bye bye.